Dada, mambo vipi?
Poa.
Nataka uniambie unaitwa nani na unafanya kazi gani?
Mimi kiukweli naitwa Rose Juma. Mimi ni mwigizaji wa comedy. Naelimisha jamii na nachekesha jamii pia.
Okay, yani comedy yako unaigiza sehemu gani hasa? Namaanisha kwamba una kundi au uko peke yako?
Kiukweli mi na kundi langu la comedy, la watu wote wa comedy. Kwa hiyo sisi katika ukingo
Namaanisha kwamba wewe ni mwenzake na yule aliyekuja sasa hivi au ni wewe peke yako umekuja kama wewe?
yeah. Au ni wenzangu wote.
Aha, Watoa Dozi Comedy pia.
Yeah.
Kwenye Watoa Dozi Comedy wewe unatumiaga lafuzi ya mtu yoyote au unatumiaga sauti yako wewe kama wewe?
Kiukweli mimi sijawahi kuigizia sauti ya mtu yoyote, ila hii ni sauti yangu ambayo niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Watoa Dozi Comedy ungependa uifikishe kwenye hatua gani hasa?
Kiukweli hatua tulionayo na hatua tunayoendeleza kuendelea mbele, kiukweli tunafikia hatua nzuri, na watazamaji waendelee kutegemea vitu vizuri vinavyokuja huko mbeleni. Sisi tunawaahidi hatutawaangusha kiujumla.
Changamoto gani unazipata, I'm sorry, nimekosea kidogo. Changamoto gani ambazo unazipata kwenye kundi lako hasa wewe mtoto wa kike? Naomba unieleze kidogo angalau hapo tu nijue.
Changamoto kiukweli bado sijawahi kuzipata na sitarajii kuzipata kwa sababu watoa dozi wenzangu ni watu ambao wanaojielewa na wanajua nini wanachofanya.
Wanajua nini wanachofanya.
Yeah.
Okay, nimekuelewa. Kwa hiyo wewe ni Mtanzania au ni mtu wa nchi nyingine tofauti na Tanzania?
Mimi ni Mtanzania na ndio maana naipenda Tanzania na ndio maana nafurahisha Tanzania.
Kwa kipaji chako cha comedy ungependa uifikishe wapi Tanzania yetu ili na sisi tuwe na wasanii wakubwa zaidi ambao wanajulikana kimataifa?
Mi nachoahidi watazamaji waendelee kutarajia vitu vipya vinavyokuja, na vinakuja vitu vikali ambavyo viko imara. Kwa hiyo wategemee na wataendelea kufurahi zaidi.
Okay, katika comedy yako na kundi lako la Watoa Dozi, wewe unapendaga kucheza kwenye nafasi zipi hasa ambazo wanapendaga kukupangilia?
Mimi nafasi yote ile ambayo unaweza wakaona unaweza kuniweka Watoa Dozi wenzangu comedy, mimi kiukweli naifiti kwa sababu mimi ni msanii bana. Lazima kitu chochote kikija mbele yangu lazima nikitendee haki.
Tanzania hii unampenda msanii gani wa comedy ambao unamfuatiliaga sana na unapenda ufanye vitu vyake anavyofanya? Ni yupi hasa ambaye anakufurahisha?
Mi comedy zote nazoziona zote mi naona zinanifurahisha. Ila hasa ya kwangu.
Ya kwako eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani nashukuru sana kwa kuja hapa, lakini unawaambia nini Watanzania, jambo lako la mwisho ambalo unataka walijue, labda wakujue wewe umeolewa, hujaolewa, wapate nafasi ya kukutafuta ili uweze kuwa mtu mwingine?
Eti kuolewa bana, mi bado mtoto mdogo na miaka 9 nioleweje?
Oh.
Yeah, nahitaji nipate mchumba.
Okay. Sawa sawa. Asante dada.
Yeah.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Ila nilikuwa nataka niwaombe watazamaji wanaoangalia comedy zetu ambazo ziko timamu. Sasa nilikuwa nataka niwaambie wasisahau kubonyeza kale ka alama kekundu.
Oh, sawa sawa, ehe.
Na kulike na kucomment.
Sawa sawa.
Yeah.
Nadhani watakuwa wamekusikia.
Asante.
Haya, poa.
Bye.
Bye.